Nakupenda Bwana, nakupenda, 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 wewe. Baba, wewe. Amen. Umebarikiwa sana, unaweza pata nafasi ya kuketi. Basi injili yangu ya kufunga mwaka ama maneno yangu ya mwisho tunapomaliza Jumapili nyingine tutakayokutana itakuwa ni Jumapili ya mwaka mpya. Jumapili nyingine ambayo utakutana nayo itakuwa ni mwaka mpya. Haya ndiyo maneno yangu ya mwisho. Nakumbuka maneno ya mwisho ni ya maana sana. Maneno ya mwisho ni ya maana sana. Ninaona chama cha ODM wanavurugana, wanavurugana, wanavurugana. Mwingine anasimama anasema maneno ya mwisho yenye baba alisema hivi. Tusiachane na maneno ya mwisho yenye baba. Kila mtu wakipotea, wakienda sana, wakivurugana sana, mwingine anasimama anasema baba alisema nini maneno ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Si tunajua pia maneno ya mwisho aliyoyasema Yesu pia ni ya maana? Si tunajua hivyo? Kuna maneno ambayo aliyanena pale mwisho. Alinena kuhusu wasamehe kwa maana hawajui walitendalo. Kuna mambo ya mwisho aliyafanya pale Yesu. Na pia tunaona ya kwamba kifo cha Yesu kilisababisha baadhi ya vitu kutendeka. Miamba ilipasuka, makaburi ya watakatifu ikafunuka. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho wa kifo chake. Kwa hivyo niko hapa kukujulisha kwamba maneno ya mwisho ni ya maana. Ukimwangalia Yakobo, Genesis 49, anaambia watoto wake, kusanyeni niwaambie mambo yatakayo wapata kabla sijaenda. Tukimwangalia Isaka, is it Genesis 27? Isaka anasema nimekuwa mzee mimi karibu nife. Mwanangu tafadhali enda unifanyie mawindo, unipikie chakula upendavyo, nikubariki niondoke niende zangu. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Old Testament, maneno ya mwisho Mungu anaongea anasema nini? Na nitatuma roho wa Elijah ambaye ataenda kurudisha mioyo ya watoto kwa baba na moyo wa baba kwa watoto. Maneno ya mwisho. Na mimi ningelipenda kuleta injili hii, na pia kwa main service nitakuwa nikiongea maneno ambayo ni ya maana, na ninaenda tu kwa somo ambalo tu tumekuwa tukilichunguza. Ningelipenda unisikilize kwa makini, kwa sababu maongeo yangu ya leo yatakupatia mwaka mzuri 2026. Mtu ama wengi wanafikiria kuandika mambo mengi utakayofanya mwaka ujao ndio inafanya mwaka kuwa mzuri. La hasha. Bwana Yesu asifiwe. Maana hata tukikuchunguza pengine tutapata kuna baadhi ya mambo mengi uliandika mwaka huu na huku yatimiza. Sasa cha msingi ya kuweza kuchunguza ni foundation. Je, umeanza kutengeneza msingi wa upi kwa ajili ya mwaka ujao? Na mwerevu aendako husoma sana kule atokako. Mwerevu ni yule ambaye Anajifunza na kukua makini ya kule ambako ametoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka nikuambie maneno haya ya mwaka huu ndiyo yatakayojalisha jinsi ambavyo unaweza ukafanya mwaka ujao katika jina la Yesu. Na tunasoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Deuteronomy chapter 1 verses number 6. The Lord our God said to us at Horeb, "You have stayed long enough at this mountain. You have stayed long enough." Bwana Mungu wetu alituambia kule Horebu ya kwamba mmekaa sana katika mlima huu, mmekaa sana katika mlima huu. Break camp and advance into the hill country of the Amorites. Verses number 8. See, I have given you this land. Go in and take possession of the land that the Lord has given to you. Bwana asifiwe. Nataka turudi nyuma katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Sikiliza. Alafu tukuje tuangalie kitabu cha Yohana, Yohana 15. Anasema, "I am the true vine and my Father is the gardener. He cuts off every branch in me that beareth no fruits, while every branch that does beareth fruit, he prunes, so that it will be even more fruitful." Bwana Yesu asifiwe. Basi ujumbe wangu wa sasa na ujumbe wangu wa main service nitakuwa nikikwamilia hapo, lakini kwa sehemu ya kwanza ya ibada yetu ya leo ni kuhusu kubomoa na kuondoa. Kubomoa na kuondoa. Kubomoa na kuondoa. Ujumbe huu nataka sana ujiite mkutano. Nataka ujiite mkutano wewe binafsi. Wachana kuangalia mwaka huu umekuwa vipi kwa nani. Wachana kuangalia nani amefanya nini. Wachana kuangalia hii na hii na hii. Nataka ujiite mkutano, uanze kujiongelesha mwaka huu, kwa sasa, hata tunapoendelea mpaka Januari, mimi nataka ujiite mkutano. Mimi nataka ujiongeleshe. Mimi nataka ujiulize maswali. Ni wakati wa kujiuliza maswali, ni wakati wa kujiongelesha. Natumai unaandika vile nasema. Number 1, ni wakati wa kubomoa na kuondoa. Kubomoa na kuondoa. Ni wakati wa kujiuliza maswali. Ni wakati wa kujiongelesha. Ni wakati wa kujiangalia. Ni wakati wa kujipima ili ufanye vizuri mwaka ujao. Lazima ujiulize maswali. Ili mwaka ujao ufanye vizuri, lazima ujiongeleshe. Ili ufanye vizuri mwaka ujao, lazima ujue vya kubomoa. Ili ufanye vizuri mwaka ujao, lazima ujue vya kuondoa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu akamwambia wana wa Israeli, akawaambia jinsi ambavyo mmekaa katika mlima huu vyatosha, imetosha. Na swali la kwanza na kujiuliza kwa kwanza na kujiongelesha kwa kwanza ni wakati wa kuangalia ni nini, ni maeneo gani, ni vitu gani, ni nini hii mwaka huu ambayo umekaa kwa hiyo jambo sana. Ni nini Mwaka huu ambayo umejenga ambayo inastahili kubomolewa? Mlivyokaa katika mlima huu vyatosha. Bomoeni hema, msonge mbele. Bomoeni hema, msonge mbele. Naongea kuhusu ni nini hizi zinapaswa kubomolewa kwa maisha yako. Na Mungu asemi nitakubomolea. Mungu anasema nyinyi wenyewe bomoeni, bomoeni. Nataka ujiite mkutano dada yangu, nataka ujiite mkutano ndugu yangu, nataka ujiongeleshe, nataka ujiulize maswali, nataka ujiongeleshe na uangalie ni nini hizi kwa maisha yangu ninapaswa kubomoa. Ni nini hizi ambazo nimejenga? Ni hema za aina gani ambazo nilijenga mwaka huu? Hizi hema hazistahili, hizi hema si za faida, hizi hema hazistahili. Ni hema gani hizi? Wacha kwanza kutuambia mwaka ujao unataka kufanya nini. Wachana na hiyo kwanza. Wacha kwanza kutuambia maono na ndoto ulio nayo juu ya mwaka ujao. Wachana na hiyo, kaa chini, kwa sababu tunaenda mwaka ujao. Ni nini hizi ambazo mwaka ujao hazipaswi kukua kwa maisha yako? Ni hema gani hizi ambazo haupaswi kuwa nazo? Kwa sababu kuna hema ambazo usipobomoa na kuhakikishia mwaka ujao itabaki kuwa vile vile. Usifikirie kwa sababu tunasimama na kuanza kutabiria mwaka ujao ndio mwaka inakuwa mzuri. Kuna mikakati ambayo inafaa kuangaliwa, kuna mambo ambayo unapaswa kuangalia tunapoingia kila mwaka mpya, na uangalie. Na swali la kujiuliza la kwanza ni nini hizi napaswa kubomoa mwaka ujao? Ni hema gani hazipaswi kukua kwa maisha yangu? Ni hema gani? Wachana na watu. Na ninakuomba sana, tukiingia mwaka ujao ukombolewe kutokana na mambo ya watu na maisha ya watu. Wachana na watu kabisa. Kama kuna ukombozi na kuombea ukombolewe, ni ukombozi wa kujishughulisha na kujisumbua na maisha ya watu. Wachana na maisha ya watu. Na nafikiri hii ni hema namba 1 ambayo unapaswa kubomoa mwaka huu. Hema ya kujishughulisha na kujisumbua na maisha ya watu. Bomoa hiyo hema. Umekuwa monitoring spirit ya maisha ya watu sana. Bomoa hiyo hema. Umefuatilia maisha ya watu sana. Bomoa hiyo hema. Na tena unafuatilia maisha ya watu, haufuatilii yako. Hauwezi fuatilia maisha yangu na ufuatilie maisha yako. Hauwezi fuatilia maisha yangu na ufuatilie maisha yako. Hauwezi chunga biashara yangu na uchunge yako. Wakati unaendelea chunga biashara yangu, inamaanisha umeachana na yako. Nimetumwa niwaambie katika jina la Yesu Kristo, hema ya kujisumbua na kujishughulisha na maisha ya watu, wachana nayo katika jina la Yesu. Bomoa katika jina la Yesu. Sokoni wewe ndio unajua mambo ya watu, kanisani wewe ndio unafuatilia mambo ya watu, kwa ploti ni wewe unafuatilia mambo ya watu. Utafuatilia maisha yako lini? Utasaidika lini? Hema ya kujisumbua na kushughulika na maisha ya watu, bomoa katika jina la Yesu. Chukua maisha yako, leta maisha yako, chunguza maisha yako, fuatilia maisha yako, investigate your life.
Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Yes.
Hema ya kujisumbua na mambo ya watu lazima utaibomoa. Lazima utaibomoa. Mwaka ujao hii hema bomoa na ujenge hema yako. Sema jenga hema yako. Sema jenga hema yako. Sema jenga hema yako. Mwaka Ujao, ukilala, ukiamka, nataka ujisumbue kwa ajili yako, nataka usumbuke na maisha yako, vile utabadilika, vile utafanya, vile utaendelea, vile utarekebisha, vile kila mtu akishughulika na maisha yake, sote tunaendelea. Nasema kila mtu akijishughulisha na maisha yake, sote tumesonga mbele, maana kila mtu atasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Wakachukua mwanamke wakamletea Yesu, wakamwambia Yesu, tumempata kwa usharati huyu mwanamke. Bwana asifiwe. Yesu akasema si shida kama mmempata kwa usharati, hakuna shida, lakini nataka mnifanye hivi. Si mnataka pige mawe? Maana kulisemekana watu wapigwe mawe, na si mmemuona, na si mmempata, si mmemkamata. Kama kuna mtu hapa hana shida, kama kuna mtu hapa ana problem, chukua mawe, anza kumpiga. Yesu alipomaliza kuandika chini, akiinuka juu, alipata hakuna mtu. Najua ni nini liwafukuza? Waligundua hata sisi kwanza tuko na shida, tunafaa kusaidiwa sana. Waligundua kama ni mawe itaanza kupigwa, sisi tunafaa kuwa wa kwanza kupigwa mawe, kwa sababu waliona yule mwanamke, maana akili zao zilijawa na watu, lakini akili zao hazikujawa na wao. Wangelikuwa ni watu wa kujiangalia, wangelienda kurekebisha maisha yao na kutoa shida zao. Wapendwa, nasema kwa nini wachane na mambo ya watu? Ni kwa sababu ukijishughulisha na mambo ya watu utajisahau. Utajisahau. Ukijishughulisha na mambo ya watu hautabadilika. Hautabadilika. Utabaki vile vile. Wewe ndiye unajua vile anavaa. Wewe ndiye unajua vile anafanya. Wewe ndiye unajua huyu si mzuri, huyu sijui. Wewe unajua hizo. Ni lini utajiangalia? Mimi nataka kujiangalia. Mimi nataka kujiangalia. Nikijiangalia nitapatana na makosa zangu na kuanza kuzirekebisha. Sitashughulika na vitu za wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. So hema ya kwanza ambayo utahitaji kubomoa ili mwaka ujao uwe na maisha mazuri ni hema ya kujisumbua na mambo ya amefanya nini, amefanya nini, amefanya nini. Hiyo hema itakusumbua, lazima uibomoe. Naongea kuhusu vitu ambazo haupaswi kuingia nayo mwaka ujao, maana ukiingia nazo, ninakupromise mwaka itakuwa kama hii. Mwaka itakuwa kama hii. Tunaendelea kuangalia ni hema gani tumejenga, tunapaswa kufanya nini? Kubomoa. Na tumeona hema ya kwanza ni nini? Mambo ya watu. Wataka sana kujua mambo ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndio unajua wale watu wanafanya makosa kwa hii kanisa peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Na vya kushangaza, hawa watu hawajuagi mazuri ya mtu. Hiyo shida ni hiyo. Hawajuagi mazuri ya mtu. Bwana asifiwe. Wewe ndio unajua tu watu wabaya kwa hii kanisa. Mbona hujui watu wazuri? Mbona hujui watu wazuri? Wewe tu ndio unajua fulani anafanya vibaya, anafanya vibaya, wakati ule mwingine anafanya vizuri. Mbona tukusikii ukiongea? Mbona tukusikii ukiongea? Wajawa tu na mabaya. Hawa watu wote umejawa na kushughulika na maisha yao. Si ati hata unafuatilia mambo mazuri juu yao, hata yale unafuatilia tu ni mabaya. Ni lini utajishughulisha hata na kuona mazuri kwa watu? Na leo nimekuja kukuambia, ukikuta ya kwamba kila mara unaona mabaya kwa watu, mabaya kwa watu, ni kwa sababu wewe ni mbaya. Ni kwa sababu wewe ni mbaya. Ni kwa sababu umejawa na ubaya mwingi sana ndani mwako. Ni kwa sababu uko na shida, ndio hauoni mazuri kwa watu na ndio unajishughulisha nazo. Leo nimekuja kutangaza mzigo wa watu wa watu, wachana nayo. Beba mzigo wako. Beba mzigo wako. Kuna wimbo uliimbwa, kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe mbele za Bwana siku hiyo, na kila mtu Mimi nataka mwaka ujao uongee zaidi kujihusu. Nasema nataka mwaka ujao uongee zaidi kukuhusu. Na kama tutakusikia ukiongea kuhusu watu, utaongea kuhusu watu wenye umebadilisha, watu wenye umesaidia, watu ambao umeinua, watu ambao umekuwa baraka kwao. Sio kila saa fulani ni kombo, fulani ni kombo. Si kama umegundua yeye ni kombo, saidia kuwe sawa. Kuja utuambie alikuwa kombo, sasa nimesaidia amekuwa mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni hema namba 1. Hema namba 2. Ulivyokaa katika mlima huu tunaongea kuhusu vitu ambavyo vimetosha. Hiyo muda umekaa nayo imetosha, sasa tubomoe. Sasa tufanye nini? Tubomoe. Sema kuna tabia. Sijui ni katabia, sijui ni tutabia, sijui ni tabia. Kuna tutabia wapendwa. Tukienda nayo mwaka ujao na kuhakikishia kuna kitu ya maana utafanya. Na mimi sitaki uangalie tabia ya mtu. Sitaki uangalie tabia ya mtu. Mimi nataka uangalie tabia yako. Ndio kama zako mwambie tunaongea kuhusu mimi. Ndio kama zako mwambie tunaongea kuhusu mimi. Mwambie hatuongei kuhusu wewe. Sema tunaongea kuhusu mimi. Nisaidie kuongelesha mtu, mwambie tunaongea kuhusu mimi. Hatuongei kuhusu wewe. Mwambie mwaka ujao ni mimi, mwaka ujao sio wewe. Kila kitu mimi, kila kitu. Sasa kuna tutabia, katabia ama tabia. Kuna kahema ya tabia fulani ambayo Mungu anasema ulivyokaa katika hiyo hema imefanya nini? Imetosha, bomoa. Mimi nilikuambia na ninakushuhudia na nakuambia ukweli. Si lazima kila mtu abadilishwe. Si lazima tukuongeleshe ndio ubadilike. I'm telling you the truth. Si lazima kila kitu lazima tukuweke chini, tukuongeleshe, tukuambie. Mimi ninaamini 100% wewe unaweza ukabadilika hata bila kubadilishwa na watu. Mimi ninaamini unaweza badilika wewe. Maana tuko na watu dunia hii hawaongeleshwi lakini wanabadilika. Si lazima kila kitu tukuje tukuambie hii ni mbaya. Si kila kitu, na sio kila kitu nakuambiaga ni mbaya, si eti huwa hujui ni mbaya. Sio kila kitu yenye tunakuambiaga uache ni mbaya, si eti huwa hujui ni mbaya. Ni senses zako zinakuaga mbali kwa watu. Unaonaga makosa ya watu. Wewe umejawa na kuona tabia za watu, na tabia za watu wengi wengi zimekuwa nyingi mpaka uone tabia yako mbaya. Leo nimetuma nikuambie kuna katabia tunapaswa kubomoa. Kuna katabia tunafaa fanya nini? Tunapaswa kubomoa, maana tabia ingine sio nzuri. Siwezi nikaelezea zaidi kwa sababu ni yako. Halo, siwezi nikaelezea vizuri kwa sababu najaribu kukusaidia ujikujie. Jambo la kwanza, pili ambalo unapaswa kudili nayo, kuna tabia fulani unafaa fanya nini? Unafaa bomoa. Unafaa useme hii tabia nikiingia nao mwaka ujao maisha yangu haitabadilika. Nikiingia nao mwaka ujao nitabaki vile vile. Hii nikienda nayo mwaka ujao hii itakuwa ni mzigo kwa maisha yangu. Hii ninafaa niwache. Hii ninafaa hema ya tabia. Kuna katabia wewe ndio unakajua. Mimi sijui wewe unafanya nini? Wewe ndio unakajua. Yaani kuna katabia tukienda nayo kila mtu binafsi. Baadhi ya tabia zetu kuna kenye tunafaa fanya nini? Kuna yenye tunafaa kubomoa. Endelea kuangalia. Tumesema tuko wakati wa kujichunguza, wakati wa kujiangalia, wakati wa kujiongelesha, wakati wa kujiita mkutano. Na katika hii mkutano tunaangalia nini? Kuna tutabia hapa. Tusipowachana naye, nisipowachana naye, biashara yangu itabaki vile vile, ndoa yangu itabaki vile vile, familia yangu itabaki vile vile, huduma yangu itabaki vile vile. Nahitaji kubadilisha hii tabia ili nipate mabadiliko, lazima hii nibadilishe.
Chukua muda tunapoendelea kumaliza mwaka, angalia katika tabia yako. Na tabia ni it's very wide, eh? Naweza nikatajataja tabia katika chini ya tabia. Number one, tabia fulani ya maongeo. Sijui kama maongeo inakuwa pia ni tabia. Kuna tabia fulani ya nini? Kuna katabia uko nako kakuongea, mdomo yako imepasuka. Wanasemaga mdomo imevaa nini? Wanasemaga mdomo yako inavaa nini? Inapasuka. Hebu angalia mwaka huu kuanzia Januari mpaka sasa, kalaini kakuongea, tabia ya maongeo yako ikoje? Ongelesha mtu, msalimie, mwambie tabia yako ya mdomo imekuaje hii mwaka? Muulize imekuaje? Leo ni kukuongelesha, leo tunakuongelesha, hatuhubiri. Leo tunakuongelesha. Mwambie mwenzako, mwangalie, mwambie mwaka mzima upande ya kuongea umefanya vizuri kweli? Kuna maongeo tunapaswa kufanya nini? Kuna maongeo tunapaswa kubadilisha. Kuna maongeo tunapaswa kubadilisha kwa laini ya maongeo kabisa. Kila mmoja tukijichunguza, kuna maongeo tukienda nayo, mambo haitakuwa mzuri. Kwa hivyo mimi nataka tunapomalizia mwaka, kaa chini ujiulize, ni maongeo gani hizi nimeongea mwaka huu ambazo hazifanye nini? Hazifai, napaswa kuachana nayo ili mwaka ujao nikuwe na maisha mzuri. Maongeo nini? Jana tulikuwa tunasafiri kutoka Meru, sijui ni juzi ama ni lini. So tukafika mahali inaitwa Kivucha, tukawa pale, tukaingia kwa hoteli fulani. Tulipoingia kwa hoteli fulani, mtu akaja akanisalimia, akaona na huyu tunajuana, nikawa tunajuana na huyo mtu. Sasa na wale nilikuwa nakaa na wao, akatupatia kumbukumbu. Na dada mmoja alikuwa Kericho, alikuwa na hoteli. Jesus is Lord. Sema Jesus is Lord. Huyo dada alikuwa na bidii ya kazi. Sema bidii ya kazi. Huyo dada alikuwa anafanya job. Alikuwa anafanya, lakini mdomo. Geuka mwenzako mwambie mdomo. Hey, geuka mwenzako mwambie ogopa mdomo. Personally ya Simiyu, kama kuna watu naogopa dunia hii, siogopi shetani, naogopa mtu ya nini? Hiyo kusema ukweli, hata Mungu anajua. Kama kuna kitu wasiogopi nyoka, lakini mtu ya nini? Hey, haya bana, mimi tutawachana na wewe, nitakutoka forever. Mimi mdomo ninaogopa watu wa mdomo, maana hata Biblia inaogopa watu wa mdomo. Tukakumbushana, huyu mama alikuwa anafanya kazi vizuri, lakini mdomo alikuwa anaandika kazi watu kila siku. Mteja bishana naye kidogo uone vile alikuwa anakupeleka. Haya baba baba baba. Sasa kazi ilikuwa kwa mama ni mzuri, lakini mdomo. Huyu mama anapika chakula mzuri, lakini mdomo ndio itakuzuia kwenda kukula chakula yake pale. So saa zile nilikuwa naingia kwa hiyo hoteli, hiyo ndio ilikuwa inamcontrol, anaogopa at least pastor ako around. Hapanui mdomo. Lakini sasa ile naingia unapata anakorogoshana na watu jikoni. Sijui nini nini nini. Aya, anapasuka. Anapasuka, sema mdomo. Ndio kama zako mwambie hii mdomo yako imekuaje hii mwaka. Geukia mwenzako mwambie hii mdomo yako imekuaje hii mwaka. Wengine hata ni mdomo yako imefukuza wateja. Wateja, mdomo yako ndio imefukuza. Wengine kuna marafiki wazuri Mungu alikuletea, lakini walipogundua uko na mdomo. Kuna kitu niliona kwa mtandao, imechorwa crocodile. Imechorwa nani? Sasa crocodile na anapanda ngazi ambayo iko straight. Sasa unajua lazima aweke kichwa hivi, mdomo inakuwa ni nini? Mrefu. Sasa alipokuwa anapanda na kupanda, miguu ilikuwa imzuili, mkia ilikuwa imzuili, mikono yake ile ilikuwa imzuili, lakini mdomo ilikuwa mrefu. Geukia mwenzako mwambie shida ni mdomo mrefu. Geukia mwenzako mwambie shida ni mdomo mrefu. Sasa mdomo ndio ilikuwa inaingia chini ya mbao, akijaribu kupanda juu mdomo inamrudisha chini. Kuna watu hapa promotion yako umeshindwa kupanda kwa sababu mdomo inakuzuilia. Kila mara unapotaka kwenda juu, mdomo inakuzuilia. Kila mara unapotaka kwenda mahali, mdomo inakuzuilia. Maana mdomo yako ni mrefu. Nimetumwa nikuambie katika jina la Yesu, tunapoingia mwaka ujao, chunguza maneno ya kinywa chako. Nasema chunguza maneno.
Chako. Chunguza vile umeongea mwaka huu, chunguza vile umeongea mwaka huu. Ni nini mdomo yako imejaa ambayo si mzuri? Na leo uchukue nafasi useme, hema ya mdomo mbaya, maneno mbaya, hiyo ninaibomoa 2026, siendi nayo, siendi nayo. Wangapi wanakubaliana na mimi? Na siongei kuhusu wewe, naongea kuhusu sisi sote. Naongea kuhusu nani? Sisi sote. Jichunguze uangalie uone mahali mdomo yako ilifanya nini? Ilikuharibia. Bwana asifiwe. Mwaka huu nikakutana na askofu mmoja. Hatukuwa marafiki. Akawa kuna mambo yangu aliwahi sikia. Sasa wacha akuje. Alikuja bila break, sema bila break. Mtu ambaye amehubiri Injili, nikitoka shule Kericho Township, nikitoka Township Nursery, jioni alikuwa anapika crusade Nyakacho. Yes. Nikitoka class 1, nikisoma class 1 hapa Township. Tukitoka jioni tunajua kuna nini? Kuna crusade. Natoka tunakimbia kama tumetoa kinyasa tunakimbia mikutano yake. Sasa niambie mtu akianza kuhubiri huko mpaka wa leo, si yuko mbali sana. Sasa mimi nimekuja juzi. Hey, sasa hata nanisha hey, mdomo yake ni mpofu. Pofu sana. Mpaka namsikiliza natafuta hekima nikaona wake wewe ni wa kuonewa huruma wewe. Vile anaongea hana break, hana hekima, hana nini, mpaka nikaambia Mungu, najuta kwa nini nilimpea nafasi ya kuniongelesha. Najuta kwa sababu mdomo wake uliniambia yeye ni nani. Geukia mwenzako mwambie mdomo yako itasema wewe ni nani. Geukia mwenzako mwambie mdomo yako itasema wewe ni nani. Napata watu wawili wamesimama wanaongea mambo yao. Wewe unakuja kama umeingia katikati na kuanza kuleta maneno yako. Hii mdomo ya namna hii haina break, weka break hii mwaka. Kusukuma tu maneno pa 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 pa. Hey, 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 hey. Ukikosewa kidogo sharp umeachilia maneno. Hasira kidogo pa umeachilia maneno. Hii mwaka tunapoingia, angalia tabia ya mdomo. Geukia mwenzako mwambie tabia ya mdomo. Geukia mwenzako mwambie tabia ya mdomo. Tabia ingine ni tabia ya mahali unaenda. Psalms 1 verses 1. Heri ni mtu yule ambaye hakuenda. Tabia ya kuendaenda. Geukia mwenzako mwambie tabia ya kuendaenda. Tabia ya shetani. Geukia mwenzako mwambie tabia ya shetani. Job chapter 1, is it chapter 1? Mungu akamwambia shetani, umetoka? Alisema mahali specific ametoka. Hello? Alisema mahali specific, nimetoka kwa nyumba, nimetoka church, nimetoka kazi. Alisema hivyo? Alisema nimetoka wapi? Kutangatanga. Kutangatanga ni wapi? Ni kila mahali. Kutangatanga ni wapi? Geuka mwenzako mwambie tabia ya kutangatanga. Umeokoka, umejazwa na Roho, unaenda mbinguni, lakini tabia ya kutangatanga ama kumangamanga. Kama kuna tabia ingine inafuata mdomo, tabia mbaya ni tabia ya kutangatanga. Kutangatanga kwa manyumba za watu, kutangatanga kwa kazi za watu, kutangatanga, tabia mbaya sana. Shetani akaulizwa umetoka wapi? Akasema nimetoka tu kutangatanga. Na hii kutangatanga ndio imekuzuilia kuendelea. Hii kutangatanga ndio umeharibu muda wako mwingi. Unatangatanga mpaka kwa wenyewe, unatangatanga asubuhi. Tu kama zako mwambie, hata unatembelea mtu asubuhi, wewe uko na akili kweli? Wewe watu wanatembelea kwa asubuhi. Ni nini nimekuja kukusalimia? Wewe kwenda. Watu hawakuji kusalimiwa asubuhi. Kuja usalimiane masaa ingine. Na siku hizi iko simu, piga simu nisalimie. Saa moja umeenda kwa wenyewe. Umekuja kutusalimia. Naenda kusalimia watu asubuhi. Asubuhi ni masaa ya watu kutoka ama ni masaa ya watu kutembelewa? Watu ndio wanajiandaa waende wapi? Kazi. Wewe ndio unakuja kutembea. Roho ya kutangatanga. Bomoa hiyo hema kwa jina la Yesu. Bomoa hiyo hema kwa jina la Yesu.
Bomoa hiyo hema kwa jina la Yesu. Bomoa hiyo hema kwa jina la Yesu. Mwaka huu sisemi kutembelea watu ni vibaya, lakini punguza. Kama zangu mwambie punguza. Mwambie mwenzako punguza. Hii ni mojawapo ya vitu imezuilia maisha yako kufanya nini? Kukua sawa. Umeenda kwa wenyewe, hiyo muda unakaa kwa wenyewe, kuna kitu unapaswa kuwa unafanya kwa nyumba yako. Kuna kitu unafaa kufanya. Kutangatanga mpaka kwa hoteli. Wale ambao mko hapa mnakula kwa hoteli. Umeenda kwa hoteli kukula au kwenda kuangalia TV? Ulienda kukula. Umeenda kukula na unakula chapati nyeshea ya shilingi 50 na utakaa 1 hour 2 hours ukiangalia TV hapo. Hiyo tabia mwaka ujao wacha mara moja. Mpaka unapigiwa simu customer yako unasema aje? Mwambie ningoje nakuja. Ukiangaliaga TV, wewe uko na shida wewe. Na nimetuma nikwambie hiyo hema bomoa. Bomoa. Na wengine kutembeleaga watu late hours, sema late hours. Hata unatembea kwa wenyewe. Saa 3 ya usiku unaenda tembelea mtu ukifanya nini? Unaweza enda tembelea mtu saa 3 kwa sababu ni mgonjwa, ndio umepata nafasi unaenda tembea. Lakini wewe si shida, si nini, si nini, nimekuja tu kutembea. Nimekuja tu kutembea. Na unajikaisha hapo tu ndani. Watu wamekula, wamemaliza, umekula, watu wanataka kulala mpaka hata mwenye nyumba analala na uoni, najisukumisha tu mama prayers. Bwana amekuwa mwema. Bwana amekuwa mwema. Amekuwa mwema wapi na watu unaona kusinzia wanasinzia. Sasa zingine unaletaka hii mambo ya Mungu kwa time ambayo haifai. Mpaka mwenye nyumba amekuonyesha ni kulala na mama. Kwani leo ulichoka aje ndio unalala? Late hours unatembelea watu. Nimeamua nikuja niwatembelee. Na ndio kimekuja hakina usingizi, kimekaa ngumu. Sasa hiyo wenyewe wanalalaka mapema kwa nyumba. Bado tuko hapo tu. Bado tuko hapo tu. Mpaka mwenyewe amelala mpaka anangorota. Bado unajikaisha, upate ufunuo si utoke uende kwako. Yoke mwenzako mwambie tabia zingine tukiendelea nazo hatutainuka. Bomoa, sema bomoa hiyo hema. Ya mahali unae, be very careful kule ambako unaenda. Chunga sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na hiyo hiyo Zaburi moja inaongea pia kuhusu kusimama. Kuna mahali kwingine ulisimama mwaka huu haupaswi kusimama. Enda uondoe mahali kwingine ulienda kusimama, haupaswi kusimama. Na mahali kwingine ulikaa hukupaswa kukaa. Kuna mahali kwingine ulikaa hukupaswa. Angalia ni wapi na wapi tabia ya kukaa ulikaa katika vibaraza ambavyo havifanye nini? Ambavyo havistahili. Ambazo havifanya nini? Ambavyo havistahili. Sema tabia hizo. Tuendelee? Tuendelee? Kwa mwenzako mwambie kulala sana. Sema kulala sana. Wewe kuja hapa na mavitu mingi utafanya 2026. Kuja na yote. Kama hautaamuka mapema kwa hiyo kitanda, kama hutawacha iko lala lala, hakuna kitu utafanya, hakuna. Kulala ni adui wa utajiri na maendeleo. Kwa kama zako mwambie unalala sana. Kwa kama zako mwambie unalala sana. Tabia ya kufanya nini? Kulala wakati ambazo hata hazistahili. Unalala sana. Tabia hii ya kulala, mpendwa, maono ulio nayo mwaka ujao hautatimiza kama kulala iko na nguvu kwa maisha yako. Kuna wakati wa kulala. Kuna wakati wa kulala, lala. Lakini wewe unalala sana. Vitu viwili mwaka ujao nataka uangalie sana: kulala, TV na simu. Kama zako mwambie kulala, TV na simu. Rudia tena, kulala, TV. Kama kuna vitu vimeleta uzembe, kama kuna vitu vinachelewesha watu, kama kuna vitu vinaleta shida, kulala, TV na simu inasababisha watu hawatimizi maono yao. Maana wakati ile unalala kuna kitu unapaswa kuwa unafanya. Wakati umekaa kwa simu kuna kitu unapaswa kuwa unafanya. Nikuje kwa biashara yako, nikupate kwa simu, pap, sikai naenda.
Yaani uko kwa TikTok. Umekaa kwa TikTok, unaangalia TikTok na uko kwa duka. Alafu mimi nikuja nikungojee. Sikungojee, natoka. Naendea yule mwenye alikuja kufanya kazi. Lazima ucontrol simu kazini. Ndio kama zako mwambie mama, chakula mwaka huu umeangusha mara ngapi kwa sababu ya simu? Ongea na jirani yako, ongea na jirani yako, chakula imeungua mara ngapi mwaka huu kwa sababu akili yote iko kwa simu. Hiyo chakula kuungua imejaza chakula harufu. Tutakula chakula na harufu. Hiyo ni pesa ngapi umepoteza? Kila siku unasumbuana na mume wako, kila siku na pia watoto chakula imeungua kwa sababu uko kwa simu, kila saa uko kwa TikTok, kila saa uko kwa TikTok. Hii tabia usipowachana nayo, usipo control hii mambo yote unataka kufanya mwaka ujao hautafanya. Yo kama zako mwambie chukua control ya simu yako. Salimia mtu mwambie chukua control ya simu yako. Salimia mtu mwambie chukua control ya simu yako. Sema chukua control ya simu yako. Chukua control ya simu yako. Chukua control ya simu yako. Mpaka imekuwa ni advantage kwa matatu na barabarani. Saa zingine tunaendaga unaona polisi unaanza tetemeka. Ukimpata kwa simu unajua hapa napita. Hapa napita. Sasa unapata hapo kwa simu na unapita. Ni polisi wangapi umepita wakiwa kwa simu? Bangi ikafanya nini? Pombe ikafanya nini? Mtu akiwa wapi? Na unajua TikTok vile inashikanga mtu. Unajua vile inashikanga kweli wewe ama unaongea hapa? Akapatana kitu fani. Yeye anacheka pombe, shup. Hivi ndio umejaa kwa TikTok, utajiri kafanya nini? Ikapita. Vitu ya maana ikafanya nini? Ikapita. Bwana asifiwe. Kulala, simu na TV. Mwaka ujao lazima uipimie maisha. Tokea mwenzako mwambie lazima uipimie maisha. Tokea mwenzako mwambie lazima uipimie maisha. Wapendwa, tunapaswa kuongea kuhusu simu. Wapendwa, tunapaswa kuongea kuhusu kulala. Wapendwa, tunapaswa kuongea kuhusu hizi vitu. Hizi ni mojawapo ya vitu vinachangia matatizo. Sijui kama unajua simu ni mojawapo ya ile inachangia kuchoka kwa mwili wako. Sijui kama unajua hivyo. Halo. Sijui kama unajua simu inachangia mwili wako kuchoka. Chukua simu. Ukishaweka hivi, kichwa inafanyaje? Wanao. Unajua ina interfere na mishipa ya mwili wako. Ndio kunakuwa na uchovu kwa mgongo, inavuruta kwa mguu, unakaa hivi unasikiaga? Unasikia mabega umechoka. Unafikiria hiyo ni nini? Simu. Simu. Kwa sababu unakaa hivi masaa mengi. Hivi masaa mengi. Nafikiri miaka zijazo tumeona watu wanazeeka wanapenda. Nafikiri mwaka ujao watakaa straight, kichwa ndio zitakaa hivi. Kama zako muulize miaka ijayo unajiona aje? Unajiona aje? Itabenda ama nini? Muulize mwenzako mwaka ujao unaonaje? Itakaa hivi. Tunafaa kuangalia mambo. Hata enda uangalie bibi na bwana wakienda wapi? Out. Wakienda wapi? Wakienda kukula kwa hoteli. Wote simu. Hata kasichana na kakijana tu wamechumbiana, si ndio? Si wanafaa kwenda kwa hoteli wakule? Kwani mnaniangalia ni nini naongea? Si nini naongelesha? Kijana na msichana wakichumbiana, si wanafaa wanaenda wananunuliana chips and chicken, msichana ndiye anakula chips and chicken, alafu kijana anakunywa soda, si ndio? Si hivyo ndio inafaa? Mmesikia wasichana yangu? Ajipeleke na soda, na soda ikiisha iwe imetoshana na chips and chicken tunamalizania pamoja. Sasa unapata siku hizi inaitwa date ama inaitwaje? Ni date. Very boring. Very boring. Ati wameenda out. Wameenda nini? Out. Wakifika out, kila mtu kwa simu yake. That dating ni boring.
Sasa hata inazuilia msichana na kijana hawaongee vitu ya nini? Ya maana. Kazi ni kuonyeshana. Angalia vile wewe na dansi. Naye anampatia anamwambia, "Ai, angalia na anga." Hizo ndio vitu watu wanapelekana kufanya huko. Sema simu. Badala waanze kukaa chini waongee, ni nini tutafanya? Wewe unakuja kwa maisha yangu, ni nini unakuja kufanya? Mimi nakuja kwa maisha yako, ni nini unakuja? Unafaa taka tupeleke hii maisha aje? Maana nini? Waongee vitu za maana. Kwenda kuchekeshana na simu, sema simu. Ndio kama zako mwambie simu mpaka kwa kitanda. Mwambie mwenzako, mwambie imefuata bibi na bwana mpaka kwa kitanda. Kwa mwaka ujao utajaribu kufanya campaign tuwe hivi vitu. Bibi na bwana, simu wapi? Bibi ameangalia wapi? Ako TikTok. Bwana ako pande ako wapi? WhatsApp ama ni Facebook? Ako Facebook. Kila mtu na zake. Mtu akikutana na kitu fulani anapatia mwenzake, ambia angalia hii, angalia. Ndio unaona siku hizi hata bibi na bwana wakikosana kwa kitanda hawaboeki. Maana simu itamkeep company. Lakini zamani unajua walikuwa wakikosana, sasa unaboeka peke yako, unaona tu afadhali tu ni mrudi tuombe msamaha turudiane kwa kitanda. Lakini siku hizi wakikosana, simu mara moja, kila mtu anakuwa busy. Tutoeni mpaka simu wapi? Kwa kitanda. Wengi mnachelewa kulala ni kwa nini? Ni simu inawachelewesha. Na asubuhi unafaa kuamka saa ngapi? Simu. Tunafaa tuangalie tabia ya nini? Ya simu. We take control. It's a matter of controlling. Na hii inachangia kutokuendelea. Inachangia kutokuendelea. Mimi nakuambia ukweli, inachangia kutokuendelea. Mwaka ujao utaona kuna watu itabidi niombee, na utaona hilo ni pepo likitoka katika jina la Yesu. Sema amina. Sema amina. Tabia gani nyingine tena? Sasa nataka unisaidie hizo tabia zingine alafu tuweze kumaliza. Tabia gani nyingine tena unafikiri tunafaa tuache? Sema kukopa kopa. Sema kukopa kopa. Sema kukopa kopa. Geukia mwenzako mwambie tabia ya kukopa kopa. Kukopa sio? Kukopa sio? Lakini kukopa kopa. Haya, hapana. Lazima tu control vile ambavyo tunafanya nini? Vile ambavyo tunakopa. Kukopa si vibaya, lakini tunahitaji kucontrol vile ambavyo tunakopa watu. Umeomba huyu, umeomba huyu, umeomba huyu, umeomba huyu, umeomba huyu, umeomba huyu. Hapana, iko shida mahali. Mpaka hata ukipata shilingi 50,000 haikusaidii. Kwa maana unakumbuka nini? Niko na deni ya yule, niko na deni ya yule, niko na deni ya yule. Sasa unapata haikusaidii. Kukopa si vibaya, lakini control, limit. Weka nini? Na useme sitakopa watu wengi. Lakini umekopa wengi sana. Unakopa mpaka kukopa, angalia vile imekukosanisha na watu. Mpaka kukopa imevaa nini? Angalia vile imekukosanisha na watu. Maana ulikopa huyo hujampatia, umekopa huyo hujampatia, umekopa huyo hujampatia, umekopa huyo hujampatia. Si mnakosana? Unamwambia kesho, umemwambia kesho, umemwambia kesho. Hiyo maisha ikoje? Na hii kukopa ndio imekupatia shida. Sasa huwezi enda na ile shortcut ya kufika kwa nyumba yako karibu. Lazima ufanye nini? Lazima uzunguke. Maana kuna kamtu kamoja tu unahepa hapo. Kenya ulikaambia kesho na kesho huku ukapatia. Sasa ujue unaishi hapa, lakini sasa ulikopa hii duka na unaishi kwa pale na ulikopa hii duka. Kaambia kesho kesho kesho. Unatokea, inabidi uzunguke, uende chini, uende chini, uende chini, urudi hivi ndio uingie ndio asikuone. Ama uzunguke juu, uzunguke, uzunguke, unakopa, unacheza. Angalia vile kukopa imekukosesha amani. Ndio unaona mnashikana na mtu ambaye twende hivi, anakwambia ah, tusipite nje, mimi sipendi. Upendi aje? Mimi sipendi.
Upendi na njia sio yako na watu wanapita. Ndio kama zako mwambie kuna mtu ambaye alikwambia sipendi hii njia. Hata kukopa ingine imetuma nimefukuza washirika, umenipotezea washirika. Hata kukopa ingine imetuma umenifukuzia washirika. Maana ulimkopa umpatie na pengine wewe ni mhudumu hapa, anashinda hata wewe na hudumu nini? Akikuona anasikia tu unasikia vibaya. Sasa naona afadhali kae nyumbani. Kukopa ingine mpaka umenipea hasara ya washirika. Sema kukopa kopa bila mpangilio. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lazima tuangalie hiyo tabia. Tukiendelea nayo mwaka ujao hakuna kitu tatimiza. Ya mwisho, alafu waimbaji wakuje, ni kutumia pesa vibaya. Kutumia pesa vibaya. Pesa za wenyewe ama zako? Pesa za wenyewe ama zako? Pesa zako. Nataka mojawapo ya vitu uangalie ni vile ambavyo mwaka huu umetumia pesa zako. Umekuwa ukitumia pesa vibaya kwa sababu ni zako. Zako, hakuna mtu atakuuliza. Kuna mtu atakuuliza? Hakuna. Lakini kuna jambo moja unapaswa ujue. Matumizi mabaya ya pesa yatakurudisha nyuma. Ungefika pale lakini hautafika kwa sababu ya matumizi mabaya. Na niongee kuhusu kukopa. Si kwa sababu umeokoka, hatuokoki kukopesha. Yaani unaninyima na umeokoka. Kuokoka na kukopesha zinatoana wapi? Unajua kuna watu wengine mmetumia wokovu vibaya kwa sababu umeokoka na watu wamejua umeokoka. Na watu wameokoka hawezi nyimana nini? Mkopo. Na ndiye alikuja ukampea kwa sababu umeokoka. Nani alikwambia uokovu yako inaitanishwa na kukopeshana kwako pesa? Huo ni ujinga, huo sio wokovu. Ndio kama zako mwambie kuokoka sio kukua mjinga. Na sisemi ni vibaya kukopesha watu pesa, lakini hatukopeshi watu pesa kwa sababu tumeokoka. Huyu amekuja umemkopesha, huyu amekuja enda ukopeshe mama nani, unajua anakuaga ameokoka. Kwanza uitanishe kukopesha na kuokoka, usimpatie pesa huyo. Maana next asipokulipa atakwambia aje? Imeandikwa aje? Wasamehe wadeni wako. Wewe ufuati maandiko? Ufuati maandiko? Wasamehe wadeni wako. Unanipeleka mbio na umeokoka. Hivyo si ndio utaanza kuambiwa? Huo ni ujinga. Huo ni ujinga. Na ni vizuri kukopesha mtu ukijua huyu anaweza, hawezi lipa, mwambie sina. Hiyo maneno ishia hapa. Kuliko mambo mengi. Kuliko maana kukopesha kwako ndio kumeleta shida. Huyu akikuomba pesa mpaka hata unapeana pesa ya kazi. Geuka mwenzako mwambie ujinga wako umeenda zaidi mpaka unapeana pesa ya nini? Haki tu nipatie tu. Na wewe unamwambia pesa yenye niko nayo ni ya kazi. Na unasema ni ya kazi sio ya. Geuka mwenzako mwambie pesa ya kazi sio yako. Pesa ya kazi sio yako. Na hata wewe unasemaga ni pesa ya. Na unamwambia hii pesa niko nayo ni ya kazi. Na Thursday ninaenda kuleta mzigo. Anakuambia mimi nakuhakikishia Wednesday nakuletea pesa yako. Ndio kama sasa kumwambia ni upumbavu wa hali ya juu kupeana pesa ya kazi. Ndio kama sasa kumwambia ni upumbavu wa hali ya juu kupeana pesa ya nini? Kazi. Hiyo ni ujinga. Na hiyo kazi ndio inalipa rent yako. Hiyo kazi ndio inainua hiyo nyumba yako. Hiyo kazi ndio wateja wanategemea. Unamfanyia nini? Na yeye amekuprovia na proof zote ya kwamba by Wednesday atafanya nini? Atakupatia. Ukifika Wednesday unapiga simu. Ashiki. Hiyo tayari nimekwambia hakuna kitu. Si alikwambia atakurudishia, sio utamfuata. Haya sasa nakuletea mahistoria mrefu. Oh, unajua ha, unajua he, unajua hii, unajua Thursday ulikuwa uende ulete nini? Mzigo. Umeenda ama hukuenda? Haukuenda. Ni nini imeanza athirika? Na kuna chama unafaa kulipa, na kuna loan unafaa kulipa, na kuna watu uliwaambia by Friday nitakuwa nimeleta stock mpya mtapata. Na hapo ndio unatoa school fees.
Mnaanza daiana na mtu, unaanza kibishana naye, wiki ya kwanza imepita, mwezi imepita, nini imepita, vitu yake inaendelea, kazi yako ndio iliyosimama. Tukiingia 2026, tabia ya kupeana pesa ya kazi wacha mara moja, wacha mara moja. Jua pesa yako na jua pesa ya kazi. Kuna watu wengine wakikuja kukopesha, usimkopeshe, mpatie kiasi fulani ya pesa na mwambie usirudishe. Sio kila mtu akikuja kukopesha unampea, si unaangalia unaona huyu haiwezi. Mpatie tu ngiri mbili na umwambie aje, hii tu nimekupatia usifanye, usirudishe. Hiyo maneno inaisha hivyo. Jinsi ya kutumia pesa. Nataka uangalie tabia yako ya matumizi ya nini? Pesa. Na tulisema tuna watu wako hapa wana shida. Pesa haiwezi kaa wapi? Na akae na amani. Pesa haiwezi kaa wapi? Na ukae na amani. Na ukae tu vizuri hivi tu. Na Yesu akuwe Bwana. Huwezi. Sema matumizi mabaya ya pesa. Matumizi mabaya ya pesa. Hebu tuendeni tuangalie. Enda angalie vile umetumia pesa vibaya mwaka huu. Na njia ya kutumia pesa vibaya ni kununua nunua vitu havina mpangilio. Vitu havina nini? Vitu havina mpangilio. Vitu vingine hata si vya maana. Shughuli zingine hata si za maana. Huko ndio umetupa pesa. Ukikaa chini uangalie huko penye umetupa pesa zako. Umetupa pesa nyingi sana mwaka huu. Na kuomba kwa jina la Yesu. Na kuomba tunapoingia mwaka ujao, angalia matumizi yako ya pesa vile unatumia. Niliombea ndugu mmoja, natumai ni wiki iliyopita ama ni wiki hiyo nyingine. Kijana alikuwa anafanya kazi kwa Safaricom na alikuwa mkubwa. Haya, akaharibiwa. Walipopiga kazi yake akafutwa kazi. Alipofutwa kazi alikuwa na gari, alikuwa na pikipiki, alikuwa na vitu, maana alikuwa anafanya kazi nzuri, alikuwa na nyumba, alikuwa na kila kitu. Sasa vile kazi imeenda, akachukua gari lake. Akaniambia hii gari nilinunua 1.5 lakini niliuza 600. Niliuza 600. Niliposhika hiyo 600 nikaamua kwenda kufurahisha watu wa nyumbani. Geuka mwenzako mwambie unafurahishaga aje watu wa nyumbani. Kuna wengine sikufurahishana, kuna wengine sikufurahishana, watafurahi peke yao lakini wewe hutafurahi. Imagine 600 alipofika nyumbani aliambia kwa boma, mimi nitanunua breakfast kila siku, nitanunua lunch kila siku na nitanunua supper kila siku. 600 alikaa huko. Ilipofanya nini? Mpaka 600 yote ikaisha. 600 ni pesa ya kushika uende kununulia nunulia watu machakula. 600 ni pesa ya kushika na uende nao vacation kweli, kusema ukweli hata kama watu wanaenda nganga. Hey. Ikafanya nini? Ikaisha. Aliponiambia ikaisha nikasema ni pumbavu. Akarudi town. Akachukua shilingi 100,000. Akafanya kazi, akaniambia within 1 week nilikuwa nimepata faida ya 20,000. Nikakumbuka kuna watu nafurahisha. Akaenda nyumbani tena kufurahishana na ile pesa yote. Akauza boda afurahishe watu. Na unajua tuko na watu wa aina hiyo. Tuko na mimi, I know somebody alikuwa ana pesa bwana. Hey! Tuliishiki na yeye, alikuwa na pesa. Alikuwa na pesa. Lakini hakuna kitu hata moja pesa yake ilikuwa inamfanyia. Alikuwa church Sunday anaambia youth wote nitawapeleka lunch. Na ujue mahoteli za Mombasa za kifahari. Atawafurahisha. Mayouth walikuwa wanafurahi. Mayouth walikuwa wanafurahi. Mayouth wanafurahi. Lakini at the end of the day hakuna kitu amefanya. Wapendwa, saa zingine umia na pesa yenye umekuwa nayo na ikatoka na hakuna kitu unaweza andika ilifanya ya maana. Mwaka ambao tunaingia, ninaomba kila pesa ambayo itakuja kwa mkono yako ikitoka, unaweza kutuambia imefanya hii ya maana. Nilitumia hapa, nilitumia hapa na nimeitumia kwa vitu vya kuendelesha familia, vya kuniendelesha na vya kuendelesha kazi, si tu kutumia tu peke yake. Nataka sana uangalie Jinsi ambavyo unatumia pesa zako. Maana wewe ukiweka discipline ya pesa zako, unaweza ukakusanya pesa nyingi kwa mwezi. Unaweza ukakusanya pesa nyingi kwa mwezi. Kwa mwaka unaweza ukafanya makubwa. Wewe ukiweka discipline ya vile ambavyo unatumia pesa zako, wewe unaweza ukafanya mambo makubwa sana. Mwaka ujao tunapoingia, wacha kutuambie utafanya nini. Tuambie nitatumia pesa zangu vizuri. Mwaka ujao nitatumia pesa zangu vizuri. Nitatumia mdomo yangu vizuri. Kila kitu ambacho Mungu ametupatia tutumie vizuri. Nimalize hii na ya mwisho kabisa. Hema ingine unapaswa kubomoa ni hema ya kutokuelewa watu wa maana wakati wamefika kwa maisha yako. You need to learn how to value people ambao wamekuja and they are very important in your life. Kuna watu wengine hii ni tabia ndio inakusumbua. Wapendwa, mahali nimefika, nimefikishwa pia na baadhi ya watu. Unajua sijafika hapa peke yangu. Halo? Unaona mahali nimefika hapa? Iko mikono ya watu. Ni huduma iko mikono ya watu. Na unajua hii huduma ikitajwa, wewe hakuna mahali unatajwa. Ni nani anatajwa? Ni nani anatajwa? Ni mimi. But nataka nikuhakikishie mahali nimefika, mpendwa, Mungu na wanadamu ndio wamenifikisha hapa. Yes. Mungu na nani? Na wanadamu ndio wamenifikisha hapa. So I need to value baadhi ya watu ambao wako kwa maisha yangu. Na shida ingine kubwa ambayo umekuwa nayo ni hata watu wa maana wamekuja kwa maisha yako, wameleta ideas nzuri nzuri, watu wamekusupport, but you don't value them. This is a problem ambayo watu wengi wako nayo. Umezingirwa na watu wa maana sana. Wamekuwa wa maana kwa familia yako, wamekuwa wa maana kwa kazi yako, wamekuwa maana kwa your personal life. Lakini vile unachukulia watu ndio imefukuza watu wa maana kwa maisha yako. Hiyo ndio imetoa watu wa maana. Maana walipokuwa karibu ulikosa kudiscover their value in your life. Mpaka ikafika mahali wakaona huyu mtu wenyewe tumesaidia yeye, nimempeleka mbali, lakini hao watu wakatoka. Ni watu wangapi umepoteza mwaka huu wa maana sana? Na hao watu walikuja kwa hii safari yako kuhakikisha unaenda mbali. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Nataka uangalie marafiki ambao umekuwa nayo. Kuna baadhi ya marafiki wamekuwa wa maana. 2026, I want you to value watu wa maana kwa maisha yako. Value them. Value them. Kuna mtu kupitia yeye ndio ulipata shule ya mtoto yako. Ni uongo ama ni ukweli? Kuna mtu kupitia yeye ndio ulipata kazi. Ni uongo ama ni ukweli? Kuna mtu kupitia yeye ndio kuna kitu ulipata. Kuna mtu kupitia value hao watu ni wa maana. Kwa sababu wengine wenye kenye mnaendelea kufanya saa hii ni kupitia mtu. Sasa kaa useme kama sio huyo kutumika singepata hii kitu. Tafadhali, si uvalue huyo mtu, si uvalue hawa watu, si uwavalue. Na ninaenda zaidi kusema hivi pia, you need to value your wife, you need to value your husband. Kwa mwenzako mwambie, chukulia mke wako ni wa maana sana kwako. Mwambie mwenzako, mwambie chukulia mke wako ni wa maana. Si ni wewe ninaongelesha. Value your husband, oh. Value your wife. Oh. Hakuna dhambi mbaya dunia hii na kitu mbaya dunia hii kama wewe kutokuvalue your partner. Unamchukulia karatasi, unamchukulia mkebe. Wewe, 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 wewe. Wewe, endelea tu kucheza nayo vibaya. Hata msiponijibu ninaendelea kuhubiri tu huku ndani nasema amen. Mimi nitahubiri nitasema amen. But I'm here to warn you. Niko hapa kukuona. Sababu hii ndio imeleta shida kwa watu wengine. Kwa sababu ya kutokuvalue watu wa maana kwa maisha yako.
You need to value your partner and what your partner is doing in your life. Value. Value. Unajua shida moja tuko nayo kwa Ukristo. Sema shida moja. Shida moja tuko nayo kwa Ukristo kwa sababu anajua mpaka kifo itutenganishe. Hiyo ndio shida tuko nayo, inatupatia shida kwa makanisa. Huyu ameokoka hawezi niacha. Huyu ameokoka hawezi nipiga. Si hizo ndio tunasemaga? Si hizo ndio tunasemaga? Chunga sana. Geuka mwenzako mwambie chunga sana. Geuka mwenzako mwambie chunga sana. Shika sana ulicho nacho kushinda vyote ulivyo navyo. Tafadhali shika sana. Effort ambayo your wife anafanya, value. Effort ambayo your husband anafanya, value. Value. Tafadhali nakuomba, nakuomba. Si uko hapa kukuambia maono kubwa kubwa, niko hapa kukuambia take good care ya vitu ambazo uko nazo. Ukiongea mwenzako mwambie bomoa hizo hema. Bomoa hizo hema. Hema ya gossip, kugonganisha watu kanisani. Hiyo nafikiri pia lazima tuseme hiyo pia. Hema ya nini? Ya kubeba vitu hapa, unapeleka pale, unabeba pale, unapeleka pale. Kwa hii kanisa hiyo hema bomoa. Bomoa. Hema za gossip, fanya nini? Bomoa, wachana nazo, hazitakusaidia. Wewe kazi yako tu ni gossip hapa. Kila kitu kipangwa kanisani, wewe ni wa kwanza kupinga. Hiyo hema bomoa. Chochote kifanywa kwa kanisa kama huwezi kufanya, please excuse yourself. Chochote kinafanywa mahali na watu, kama huwezi fanya, excuse yourself. Simple. But kila kitu kenye huwezi kufanya, kwani lazima uipinge? Lazima uipinge. Lazima ukatae. President wetu amesema anabadilisha Kenya ikuwe kama wapi? Singapore. Yeye amesema anaweza, kama huwezi, si unyamaze. Simama juu kwa miguu yako. Amesema atatubadilishia Kenya ikuwe nini? Yeye ni president, wewe ni president. Wewe ni president. Wewe ni president. Si yeye amesema anaweza. Sasa kama wewe huwezi nyamaza, wewe funga mdomo. Mwaka ujao ukiona huwezi kufanya kitu, shona mdomo yako. Wachana wenye wanaweza wafanye. Tukisema tunatoa 5,000 tano, kama huwezi toa 5,000 fanya nini? Nyamaza tu, hakuna shida. Hakuna shida. Wachana wenye wanaweza wafanye nini? Wafanye. Hapana hata kutuambia kuhusu uchumi. Kwani tukiinua mkono tutoe 5,000 tu kwa tunajua kuna uchumi? Mungu akusaidie mwaka ujao. Mind your business. Ndio kama mwenzako mwambie 2026 mind your business bwana. Mwambie jishughulishe sana na mambo yako. Mwambie jishughulishe sana na mambo yako. Mwambie jishughulishe sana na mambo yako. Si usalimie watu watano. Mwambie mwaka ujao ili uende mbali itabidi ujishughulishe na mambo yako. Itabidi ujishughulishe na mambo yako. Shughulika na biashara yako. Follow your business. Monitor your business. Monitor your life. Monitor your progress. Jichunguze, jiangalie. Angalia makosa zako, angalia kasoro zako, angalia ni wapi unapaswa kubadilisha, angalia ni wapi unapaswa kubadilika, na tutakuwa na wanadamu wazuri sana kwa hii kanisa. Tutakuwa na wanadamu wazuri sana kwa hii kanisa. Wangapi wanasema inawezekana? Wangapi wanasema inawezekana? Wangapi wanasema inawezekana? Ninaona ukiachieve maono yako kwa jina la Yesu, kama utabadilisha hizo, naona ukiachieve your vision. Ninaona ukifika mahali unaenda, ninaona hiyo biashara itasimama, ninaona hiyo maisha itabadilika ikiwa tutafanya marekebisho. Ninaona huko tutafika katika. Sasa kwa main service nakuja kuongea kuhusu umejifunza nini mwaka huu. Maana kama tuko na wapumbavu wengi wataingia mwaka ujao, ni wenye hawakujifunza chochote mwaka huu. Wenye hawaku Jifunza chochote mwaka huu, mwaka ujao utafeli. Mwaka ujao utafeli, na tena you will repeat the same mistake. Tukutane na wewe hapo mbele ninapokaribisha waimbaji, alafu nitarudi hapa tena, alafu tumalize mapema, tukuachilie uende kwa shughuli zako. Christmas yako imekuwaje?